Iwapo vijana watachukulia mchezo wa soka kama ajira, upo uwezekano wa mchezo huo kuzalisha ajira na kipato. Akizungumza na wanamichezo muda mfupi kabla ya kuanza kwa mechi ya fainali ya Rwakatare Cup 2017 katika kijiji cha Mbingu wilayani Kilombero, mbunge wa kuteuliwa kupitia CCM mkoa wa Morogoro, Mchungaji Dr. Getruda Rwakatare amesema soka kwa sasa limekuwa likitengeneza ajira kwa vijana ambao wameboresha maisha yao.
Mchezo ni kujenga mahusiano, mchezo ni afya, mchezo ni kushikamana, mchezo ni kazi vile vile. Wengine wameenda Ulaya kwa sababu ya mpira. Kwa hivyo mjitahidi, naomba kwamba hapa tutoe watu ambao watakaoenda kucheza mkoani, watakaoweza kucheza kitaifa, kwa sababu mnaweza. Nimeona na nimefurahia. Nawatakia kila laheri katika Final Cup ya Rwakatare Cup. Mungu awabariki.
Meneja wa Super Mahakama FC Mohamed Liunga ameisifu ligi hiyo huku akiomba waandaaji kuzitafutia ufumbuzi kasoro zilizojitokeza.
Nafikiri haya mashindano ya kihistoria kwa mara ya kwanza yanafanyika kombe la milioni 2 wilayani Kilombero. Tunamshukuru sana kwa hilo, ila isipokuwa mwakani kama atakuja tena tutamshukuru, aendelee kuyaboresha. Changamoto zipo, nafikiri viongozi walioendesha ligi wameziona changamoto, ataziboresha. Nafikiri leo kulikuwa na mchezo wa fainali kati ya Super Mahakama vs Idete. Idete kweli timu nzuri na iheshimu, walijipanga, ila sisi naweza nikasema tulijiandaa vizuri zaidi kuliko wao, kwa sababu wao walipata goli la kwanza, mchezo ukaendelea. Baada ya hapo sisi tukajipanga, tukafanya sabu zetu mbili, tumepata ushindi wa goli 3-1. Tunashukuru fainali imesha salama.
Naye kocha mkuu wa Idete FC Adriana Ndunguru akataja sababu za timu yake kushindwa kutamba mbele ya Super Mahakama FC na kupelekea kupoteza fainali hiyo kwa kutandikwa bao 3-1.
Tumekuja kucheza fainali ya marejeano dhidi yetu na Super Mahakama, lakini matokeo tumepoteza kwa goli 3-1. Na mashindano yalikuwa mazuri, isipokuwa tu maamuzi kidogo marefu alikuwa wamejiribika kwenye goli la pili ambalo baada ya kusawazisha kuongeza goli. Goli la pili lilikuwa shida moja kwamba mpira amenyang'anywa golikipa mkononi, umefungwa, imepatikana goli la pili. Baadaye wachezaji wangu wakawa wamepaniki, wakatulia, baadaye tukawatuliza, wajaribu kutulia, lakini bado wakawa hawajarudi mchezoni. Na kitendo cha golikipa na kupigwa mara ya pili na mashabiki wa Mngeta Mahakama, Super Mahakama ikapelekea wale wachezaji tena kuanza kupaniki. Ndio maana nikamwambia rudini mchezoni, tulieni tucheze, mpira ni matokeo. Siku zote tumetoka mbali, tulikuwa na timu karibu 72. Tumepita mpaka tumefikia hatua ya fainali, ni swala la kumshukuru Mungu.
Ligi ya Rwakatare Cup 2017 ilianza kutimua vumbi Julai 23 mwaka jana kwa kushirikisha jumla ya timu 80 na kuchezwa kwenye vituo 7 vya Mlimba, Mgeta, Chita, Mkamba, Ifakara na Mawala na Magula.